Tafadhali simamisha gari, nataka kujisaidia.
Usijali, tumekaribia kufika.
Mume wangu alikuwa akinipa chai nyekundu kila usiku, hadi nilipogundua haikuwa chai. Sehemu ya 5. Sikuweza kuacha kufikiria kuhusu ujumbe wa mume wangu. Nitakueleza kila kitu kuhusu ile chai nyekundu. Kama hutobahatika kuniona tena, basi nitaacha ujumbe kwenye bahasha yako. Tafuta tu namna ya kutoka kwenye hilo gari. Moyo wangu ulidunda kwa nguvu. Tafadhali simamisha gari, nilisema ghafla. Nahitaji kujisaidia. Mjomba wangu alinitupia jicho. Tumekaribia kufika. Kwa kweli siwezi kujizuia tena, nilisisitiza. Alishusha pumzi, akapunguza mwendo na mwishowe akasimamisha gari kando ya barabara. Wakati tu nilipotoka nje, nilielekea vichakani. Kisha nikatoweka bila kuangalia nyuma. Baada ya muda niliouhisi kuwa mrefu sana, hatimaye nilisimama. Nilikaa chini ya mti mkubwa kwa uchovu hadi usingizi uliponichukua. Mwangaza wa asubuhi uliniamsha. Nikiwa nimechanganyikiwa na kuogopa, nilizunguka kwenye njia nyembamba hadi nilipokutana na mkulima mzee mkarimu. Nilimweleza kile nilichoweza. Alinisikiliza kwa utulivu, kisha akasema kwa upole, "Una bahati, lakini kwa sasa uko mbali sana mjini." Sijui hata njia ya kurudi, nilinong'ona. Bila kusita, alitoa pikipiki yake ya zamani. Njoo, nitakupeleka. Safari ilikuwa ndefu, ndefu kuliko nilivyotarajia. Lakini hakuniacha njiani. Alinipeleka moja kwa moja nyumbani. Tulipofika nyumbani, niliganda kwa mshangao. Watu walikuwa wamekusanyika nje, maafisa, majirani na mjomba wangu. Tumbo langu lilikaza. Lazima kuna kitu kibaya kimetokea, nilinong'ona. Yule mkulima alibaki kimya kando yangu. Mara tu watu waliponiona, walianza kuninyooshea vidole wakinong'onezana. Yule pale, hebu fikiria kilichompata mume wake. Mwanaume asiye na hatia, jambo la kusikitisha sana. Baridi kali ilinipitia mwilini. Mjomba wangu alikuja mbele na kuambia maafisa kimya kimya, ndiyo yeye. Aliniangalia kana kwamba mimi si binadamu. Kabla sijapata nafasi ya kuongea, walinisogeza kando bila kuniuliza swali hata moja. Mjomba, kwa nini yote haya? Kwa nini? Nililia. Machozi yalinitiririka mashavuni. Yule mkulima hakuondoka. Alitufuata hadi kituo cha polisi. Walipomruhusu hatimaye kuongea nami, alikuja haraka. Una mtu yeyote ninayeweza kumpigia simu? Aliuliza kwa upole. Nilimtikisia kichwa. Hapana, sina hata mtu yoyote. Basi, niambie nawezaje kukusaidia? Alisema kwa upole. Nilimeza mate kwa shida. Tafadhali, nenda nyumbani kwangu. Utakuta bahasha aliyoacha mume wangu iko mezani. Nina hakika mume wangu aliacha ujumbe. Na huo ndio unaweza kuwa ukweli pekee nilionao sasa hivi. Tafadhali, nenda kaichukue kabla ya mtu yeyote mwingine kuipata. Naenda sasa hivi, yule mkulima alisema na kutoka haraka. Nilikaa pale, mikono yangu ikitetemeka, nikiwa zungukwa na sintofahamu. Nini kimempata mume wangu? Kwa nini mjomba wangu ananifuatilia? Nimefanya nini kustahili haya yote? Nilichoweza kufanya ni kuwa na matumaini kwamba yule mkulima ataifikia ile bahasha kabla ya mtu yeyote mwingine.